Naam, mtazamaji wa Trend TV, bila shaka utakuwa unafahamu kwamba hapa Tanzania kumekuwa na baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakiimba kwa muda mrefu sana, lakini pia kuna wasanii ambao wamekuwa wamefanya transition kutoka kwenye upande wa movie kwenda kwenye mziki, wengine wanatoka kwenye mziki wanaenda kwenye movie. Yote hiyo ni vitu ambavyo, hivyo vyote ni vitu ambavyo vinawezekana kama unavyoelewa kwamba kuna msanii kutoka Marekani anaitwa Will Smith. Will Smith bwana ana uwezo wa kufanya vitu vyote, jamaa ni comedian na alishawahi kuimba akaimba mpaka nyimbo zake akapata mpaka tunzo za Grammy, unaelewa eh? Lakini pia alikuwa rapper, nadhani hiyo ni kila mtu anafahamu, lakini pia amebobea zaidi sasa hivi kwenye upande wa movies, na moja kati ya vitu ambavyo vimemfanya Will Smith akafahamika zaidi ni issue ya movie, lakini at the end of the day ni msanii ambaye ana uwezo wa kufanya vitu vyote. Sasa the same pia kwa huku Bongo pia tumeona kuna baadhi ya wasanii walikuwa wameanzia kwenye upande wa movies, wameanza kwenye comedy wakaja wakaigiza movie series and then mwisho wa siku wakaamua kuimba na kote huko wakapata mafanikio makubwa. Kwa mfano nataka nikupe mfano wa marehemu Shalo Millionaire, alikuwa na uwezo wa kufanya comedy, alianzia huko then akaigiza movie series kama Chumo, alafu then akaja akatoa akaingia kwenye upande wa music ambapo pia alifanya vizuri. Umeona eh? Sasa msanii mwingine ni huyu hapa kwa kizazi hiki hapa bwana, huyu hapa si mwingine bali ni Rose Ndauka. Rose Ndauka bwana ni moja kati ya wasanii wakali sana kwenye upande huu wa mziki wa, oh sorry, kwenye upande wa movie. Tunamfahamu kama mwigizaji wa movie wa muda mrefu na amekuwa akifanya vizuri sana tokea enzi za Kanumba mpaka sasa hivi. Lakini pia Rose Ndauka bwana tumemwona akiwa anajaribu mara nyingi sana kuingia kwenye upande wa music na amekuwa akifanya hivyo kama rapper, na this time around amejaribu tena kwa mara nyingine na ameachia EP hivi karibuni tu, ametoka kuachia EP yake na EP yake ina nyimbo nyingi sana kiukweli, na nyimbo takriban zinafika hata nne hivi au zinafika sita. Zinafika sita hizi tracks katika EP yake Rose Ndauka, na kuna habari ilitolewa rasmi kwamba baada ya ukimya wa takriban miaka 2 kwenye mziki mwanamama rapper Rose Ndauka ameachia rasmi extended playlist, yani EP yake ya kwanza kabisa inafahamika kwa jina la Majibu Rahisi. EP hiyo ina jumla ya ngoma sita huku ndani yake akiwa amefanya kolabo tatu kama vile track namba 1 ambayo amefanya na Api, track namba 2 akiwa amefanya na Gaza na track namba 4 ambayo amemshirikisha official Abdu Kiba. Umeona eh? Tayari EP hiyo inapatikana katika streaming platform zote. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa at the end of the day, baada ya Rose Ndauka kuachia hiyo EP bwana, watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na EP hiyo, na moja kati ya watu hao bwana si mwingine bali ni huyu hapa anafahamika kwa jina la SHAMSA FODI. SHAMSA FODI pia ni mwigizaji mwenzie, ambapo yeye bwana wala hajakwepesha, amenyoosha maelezo wazi kabisa kwamba Rose Ndauka hajui na vitu anavyovifanya vinaonyesha kwamba hana aibu, maana ameamua kutoa EP, lakini hiyo EP inaonekana kwamba si nzuri, lakini mwenyewe amekuwa akiipromote kwa nguvu zake zote, na ndio maana Shamsa anasema kwamba Rose hana aibu.
Rose hana aibu. Kama ni Rose, Rose hana aibu. Jui.
Umeona? Kwa hiyo Shamsa bwana amesema ukweli kwamba Rose hana aibu na hajui.
Ambaye kwenye uigizaji, huo ndio ukweli. Yaani akasirike, anunie, mama ni Rose.
Umeona? So SHAMSA FODI bwana amesema ukweli kwamba yeye Rose akasirike amnunie, lakini abaki kwenye uigizaji, kuimba hajui. Umeona eh? Huyo ni Shamsa. Lakini pia vile vile akuishia hapo, akaja tena akaweka video nyingine, kuna clip ambayo ameiposti SHAMSA FODI kama vile anamtania hivi Rose Ndauka, kwa sababu kwa sasa hivi hapa kuna project mbili ambazo zimetoka. Kuna project ya Zuchu ambayo inaitwa Love and Money, lakini pia kuna project hii hapa ya Rose ambayo inaitwa Majibu Rahisi. Sasa Shamsa alikuwa pia na lingine la kusema.
Ndugu zangu wa Tanzania, tuna albamu mbili ya wanamuziki wakubwa, wanamuziki wenye nguvu. Kuna Rose Ndauka na kuna Zuchu. Sasa wewe shabiki, unashabikia albamu ya nani ambaye umesikiza nyimbo zake vizuri, Zuchu au Rose Ndauka? Mimi binafsi namshangilia albamu yake, nimesikiza mwanzo mwisho, nyimbo nzuri jamaa, mimi namshangilia Zuchu, Rose Ndauka. Rose Ndauka. Big up! Na.
Mshangilia Rose Ndauka. Kuna nyimbo yake ile track number 4, Snitch. Ma snitch what? Rose! Nifunge mdomo wangu. Rose nakushangilia. Ah, Mungu, dunia hii. Unaweza ukaona umeona vyote, kumbe bado vingine hujaviona. Kuna muda shoga yangu Rose Ndauka alikuwa anakuja kama hivi, anakataa. Kuna muda nilikuwa namuona ndugu zangu ukaona umeona Rose Ndauka alikuwa anakuja kama hivi, anakataa. Kuna muda nilikuwa namuona
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza SHAMSA FODI kuhusiana na EP mpya kabisa ya Rose Ndauka. Lakini pia ukiachana na Shamsa, kuna wadau wengine mbalimbali huko TikTok na wenyewe pia wamekuja kuweka maoni yao au wameamua kuzungumza ili swala wazi pia kwamba Rose bwana, albamu ile au EP aliyoitoa, yani kwenye swala la mziki kiujumla bado ilitakiwa afanye kwanza practice then ndo aje tena kivingine kama kweli yuko na passion na mziki.
Jamani, ukweli usemwe, ukweli usemwe, Rose Ndauka hajui kuimba, na wala ambao mnampenda mmwambie ukweli kama hajui kuimba, lakini ni mwigizaji mzuri sana kwenye upande wa kuigiza, anaigiza vizuri, na kwenye upande wa kuimba ni mwandishi mzuri kama anaandika mwenyewe, lakini voice haina mvuto. Kaa kweli mtu ambaye mtabisha mwana mkasikiza alivyoimba live, yani utashangaa hivi ni yule yule sauti nataka kuimbi, yani nataka kukimbiza mtu honestly. Mtu yote anayejua kuimba aimbe live bila kuenda studio, ndio utajua mtu kwa anajua kuimba. Lakini yeye alivyoimba live ka! Hey, ki, ki, ki. Hata huyu producer mwenye alimrekodi alifanya kazi kubwa sana kuchuja mpaka akafikia sehemu pale ambapo anatoa audio. Alifanya kazi kubwa, tusema ukweli.
Yeah, so hayo ni maoni ya wadau, wanasema kwamba wanaompenda Rose Ndauka wamwambie ukweli kwamba mziki hawezi, kuandika anajua na kuigiza ndo fani yake, anaweza huko, lakini kwenye suala la mziki bado sauti yake bwana haina mvuto. So hayo ni maoni ya wadau mbalimbali huko mtandaoni, na wewe pia bwana ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako vile vile kupitia kurasa wetu wa Instagram, lakini pia unaweza kutokea hapo maoni yako YouTube katika comment section hapo chini. Kama ilivyokuwa kawaida, basi tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.